Tunaposema mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori Tanzania tunamaanisha nini?
Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania ambayo tunazoea kuiita TAWA ni mamlaka ambayo inashughulika hasa na uhifadhi wa wanyamapori maeneo ambayo yanapatikana nje ya maeneo ya hifadhi za taifa, yaani TANAPA, lakini pia na eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo yale maeneo mengine mbali na hayo mawili niliyoyataja ambayo yanapatikana rasilimali za wanyamapori, hayo yote yanakuwa chini ya TAWA.
Kanda ya kwanza ni mikoa mingapi?
Kanda ina mikoa mitatu ambayo wa kwanza kabisa ni Tabora, lakini tunao mkoa wa Kigoma na tunao mkoa wa Katavi. Hayo ndio maeneo ambayo yanapatikana kanda ya magharibi.
Kwa hiyo Tabora, Katavi na Kigoma.
Ndio.
Labda Swaiba angependa kujua katika mikoa hii mitatu ni maeneo gani hasa sababu mnasimamia? Labda mtu wapate wajue tu kwamba hapa Tabora tunasimamia hiki na hiki, Kigoma tunasimamia hiki na kile, na Katavi vile vile.
Kwa kweli TAWA ina maeneo mengi na hasa katika huu ukanda wa magharibi tumejaliwa sana kuwa na maeneo mengi ya hifadhi ambayo yako chini ya usimamizi wa TAWA. Kwa hiyo katika mikoa hii sisi tunasimamia mapori ya akiba, na hayo mapori ya akiba tunayo yapatayo 7. Kwa naweza nikayataja.
Ndio, karibu.
Mapori hayo ni tunalo pori la akiba la Ugala, lakini hilo pori la akiba la Ugala linapatikana katika mkoa wa Tabora, lakini linavuka mpaka linaenda mpaka mkoa wa Katavi. Tunalo pori la akiba la Moyowosi. Hili ni pori kubwa ambalo kwa kweli katika mapori ya akiba yanayopatikana katika kanda hii, hili ni kubwa, linaongoza kwa sababu eneo lake linapata ukubwa upatao kilomita za mraba 11,430. Lakini tunalo pori la akiba la Ruganzo Tongwe ambalo hilo linapatikana pia upande wa Tabora na Katavi. Tunalo pori la akiba la Rukwa, hilo linapatikana katika mkoa wa Rukwa. Lakini pia tunalo pori la akiba la Wembere ambalo linapatikana mkoa wa Sikonge, na tunalo pori la akiba la Igombe ambalo linapatikana katika wilaya ya Kaliua. Lakini pia tunalo pori la akiba la Inyonga ambalo linapatikana katika mkoa wa Tabora, lakini sehemu nyingine katika mkoa wa Katavi. Hayo ni mapori ya akiba 7 ambayo nimeyataja.
Ndiyo.
Lakini pia TAWA inayo maeneo mengine ambayo inayasimamia tofauti na mapori ya akiba. Maeneo haya ni pamoja na maeneo ya hifadhi za jamii TAWA, kwa sababu kama tulivyosema maeneo yanayopatikana rasilimali za wanyamapori nje ya TANAPA na Ngorongoro, hayo yana uhusika mkubwa na TAWA.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunazo hifadhi za jamii na kwa kanda hii tunazo mbili, moja ikiwa ni Uyumbu ambayo inapatikana katika maeneo ya wilaya ya Urambo, lakini tunayo hifadhi nyingine ya Ipole ambayo inapatikana Tabora katika wilaya ya Sikonge. Lakini tunayo maeneo mengine, kwa mfano ni maeneo ya bustani za wanyamapori. Kuna zipo ambazo zinasimamiwa na serikali, lakini pia tunatoa wito sana kwa watu pia kujipatia fursa ya kumiliki maeneo kama hayo. Kwa hiyo kwa kanda yangu tayari yapo maeneo mawili mengine ambayo yanamilikiwa na watu binafsi, lakini pia kuna wengine ambao wako katika prosesi za kuanzisha maeneo kama hayo. Lakini pia tukiachana na bustani hizo, bado tuna pori tengefu kwa upande wa Katavi ambayo inaitwa Rungwa River Game Controlled Area au pori tengefu la Mto Rungwa.
Mbali na hayo, tunavyo vitaru vya uwindaji ambavyo vinapatikana katika maeneo ya wazi. Vitaru hivi tunayo maeneo mawili, moja likiwa ni kitaru cha Makere Forest Uvinza Open Area ambacho kinapatikana katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Lakini tunacho hicho ni kitaru cha uwindaji wa kitalii, lakini pia tunacho kitaru cha uwindaji wa kienyeji ambacho tunakiita Ipemba Mpazi ambacho kinapatikana katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge. Kwa kifupi, hayo ni baadhi ya maeneo tunayoyamiliki, lakini kikubwa zaidi katika kanda hii tunalo eneo muhimu sana, eneo ambalo ni la ardhi oevu, wengine wanaita eneo chepechepe. Hili eneo kwa kweli kulingana na umuhimu wake limepewa hadhi ya kuwa eneo la Ramsar. Eneo la Ramsar kwa maana ya kwamba limetambuliwa kiuhifadhi kuwa la muhimu kimataifa. Kwa hiyo nchi yetu imeridhia mkataba wa kimataifa kutokana na umuhimu wa eneo hilo na kuahidi kusaidia katika kulilinda. Ni eneo ambalo kwa kweli unakuta linakuwa na viumbe adimu kama vile statunga au tunamuita nzohe, lakini wako wanyama wengine wanawaita ndege domo kiatu au korongo nyangumi, kwa Kiingereza tunamuita shubiri. Lakini wapo na viumbe wengine. Ni eneo kwa kweli ambalo limejaliwa, lina mito mikubwa, mito ambayo kwa mfano mto Malagarasi ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Tanzania, lakini ipo mingine kama vile mto Ugara, ipo mto Koga, lakini tunao mto Kavu kwa mfano upande wa Rukwa kule, lakini tunayo maziwa pia, sio mito tu. Tunao mto ziwa Nyamagoma kwa upande wa Kaliua na Uvinza, lakini pia tunao ziwa Sagara, ukiachilia mbali ziwa la Rukwa ambalo ni maarufu kabisa. Kwa mjumuiko wa maeneo haya hasa ya ardhi oevu, tumejikuta kwamba ni eneo ambalo linahifadhi hata wanyamapori kwa wingi, lakini pia ni vyanzo vya maji vizuri sana. Na ndio maana sasa hata ndege kutokana na umuhimu huo wanakuwa wanapenda maeneo hayo. Na ndio maana sasa nchi ikaona kwamba kuna umuhimu wa kulihifadhi, lakini sio nchi peke yake bali hata mataifa mbalimbali, na ndio maana Tanzania ikaridhia mkataba wa kuyahifadhi maeneo kama haya.
Tofauti ya TAWA na TANAPA kimajukumu ni ipi?
Kwanza niseme hizi taasisi zote ziko katika jeshi na ni jeshi la uhifadhi. Kwa hiyo kwa maana ya jeshi la uhifadhi, TAWA na TANAPA ni kitu kimoja, lakini ni pamoja na TFS.
Ndio.
Kwa sababu jeshi lenyewe linaitwa jeshi la uhifadhi wa wanyamapori na misitu.
Ndio.
Kwa hiyo linatuunganisha wote. Sasa unapokuja nini tofauti yetu? Tofauti yetu kimajukumu sisi na TANAPA, japo wote tunahusika na rasilimali za wanyamapori, lakini kwanza kabisa TANAPA wao wanahusika na hifadhi za taifa peke yake. Kwa hiyo wao wanalo eneo moja la kusimamia ambalo ni hifadhi za taifa. TAWA inasimamia maeneo mbalimbali yakiwemo mapori ya akiba, zikiwemo bustani za wanyamapori, yakiwemo mapori tengefu na mengine kama nilivyoweza kuyasema hapo awali. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba TAWA ina maeneo tofauti tofauti ambayo inayasimamia, mradi tu yanapatikana nje ya hifadhi za taifa na eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Lakini pia tukija pia katika matumizi, kwenye hifadhi za taifa tunapokea watalii. Kwa hiyo kikubwa kabisa katika utalii tunapoongelea hifadhi za taifa ni kwamba Kule tunafanya utalii wa picha. Utalii ambao hauna yale matumizi ya moja kwa moja. Kwa hiyo mtu anaenda anafurahia kuona vivutio kama ni wanyama. Kwa hiyo anachoweza kuondoka nacho mbali na ile experience ya kuona na huduma aliyoipata kule, anaweza kaondoka na picha. Tofauti na upande wa maeneo ya TAWA kuna matumizi mbalimbali pia, kama ilivyo na maeneo tofauti tofauti, na matumizi nayo yako mengi. Kule kuna matumizi mbali na utalii wa picha, pia mgeni anaweza akapata fursa ya kuwinda. Kwa hiyo kuna uwindaji wa kitalii, lakini kwenye maeneo yetu pia tunao uwindaji wa kienyeji. Lakini pia kama nilivyosema, tunayo maeneo mengine kama ya bustani za wanyamapori. Tunaruhusu watu kuwekeza katika bustani, lakini na mashamba ya wanyamapori. Lakini yapo na matumizi mbalimbali kama hayo niliyoyasema, ikiwemo ya utafiti na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukaona tofauti iko katika matumizi pia.
Tulikuwa tunasikia sikia sana uvamizi kwenye maeneo hasa yaliyohifadhiwa. Hali ikoje katika kanda yako?
Kweli maeneo mengi ya TAWA yalikuwa yamevamiwa. Lakini sio tuseme maeneo ya TAWA kwa sababu tuseme hivi karibuni katika kanda ya magharibi tumepata mapori mapya, mapori ya akiba mapya ambayo sasa yamepandishwa hadhi kutoka hadhi ya chini kwenda kuwa mapori ya akiba. Na moja ya sababu ambayo zilifanya haya maeneo yapandishwe hadhi kuwa mapori ya akiba ni kutokana na huu uvamizi ambao ulikuwa umekithiri kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, kwa serikali kabisa kuamini nguvu ya TAWA na uwezo wa TAWA katika kuyahifadhi maeneo mbalimbali, TAWA mnamo Juni mwaka huu imeweza kukabidhiwa hayo mapori ya maeneo ambayo yamepandishwa hadhi kuwa mapori ya akiba yapatayo 5 katika kanda hii. Mapori hayo ni pamoja na pori la akiba Igombe. Naweza nikasema pori hili ndio lilikuwa limekithiri zaidi kati ya yote kwa uvamizi. Kwa hiyo watu walikuwa wamevamia kwa kufanya shughuli zao mbalimbali, yakiwemo kuna walioenda kwa ajili ya kilimo, kuna walioingia humo kwa ajili ya kuweka mifugo yao, kuna waliokuwa wanaingia kwa ajili ya ujangili, na majangili wengi wakawa wanapitia fursa ya watu kuwemo kwa ajili ya kilimo na matumizi mbalimbali, wao kwenda kuua wanyama. Lakini pia ukiachilia mbali hayo matumizi, wengine wakaamua kwenda kabisa na kuishi huko. Kwa hiyo kukawa na uvamizi wa makazi, watu wakaenda kukaa huko, hakuna vijiji, lakini wao wakawa wameenda kukaa huko. Sasa kibaya zaidi ni kwamba wale watu wabaya kabisa nao wakapata nafasi hiyo ya kwenda kujichanganya huko, kwa sababu wanajua ni eneo ambalo hakuna serikali rasmi ya kuweza kuwabaini kule. Kwa hiyo wako walioenda, na ndio maana wakawa wameanza sasa hata majambazi kuenda huko na kuleta madhara kwa wananchi. Wamefanya madhara, watu wamepoteza uhai, lakini na mali zao, kwa sababu kulitokeza hata vikundi ambavyo kwa kweli vilionekana sio vizuri, vikiwa hata na viashiria ambavyo sio vizuri kabisa, viashiria ambavyo tunaweza tukasema ni vya kigaidi, kwa sababu kufikia watu wanaweza kuua watu wengi kwa mpigo, kwa kweli ilikuwa ni hali ya hatari. Kwa hiyo kwa kuchukua sasa haya maeneo kumilikiwa na TAWA, TAWA imefanya juhudi kubwa mpaka sasa hivi maeneo mengi ambayo hawa watu walikuwa wanakaa hawapo. Yako maeneo kwa sababu kulikuwa na maeneo mengi kabisa ambayo watu wameenda huko wamefanya kama ndio serikali yao, hawapo. Lakini pamoja na juhudi hizi bado wako watu wachache ambao kwa kweli sijui naweza nikasema ni vichwa ngumu. Bado tunapambana nao, na kwa kweli huku tunakoelekea tumeongeza nguvu na tuna imani kabisa hawa watu Tutawashughulikia na tunaendelea kuwashughulikia kwa sababu ndani ya mwezi mmoja tu tumewakamata majangili wengi sana. Pori mengine ambayo yamepandishwa hadhi tunayo Ruganzo Tongwe.
Pori ya akiba. Ruganzo.
Tongwe.
Hii iko wapi?
Pori la Ruganzo Tongwe linapatikana katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua, lakini linaenda hadi upande wa mkoa wa Katavi.
Ndio.
Na Uvinza pia upande wa Kigoma. Lakini pia tunalo pori la akiba la Wembere ambalo linapatikana katika wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Hayo yamekuwa ni matatu, lakini tunalo pori la akiba la Inyonga. Hili pori linapatikana katika mikoa ya Tabora na Katavi, katika wilaya za Sikonge na Mlele. Lakini pia tunalo pori la akiba Ugala. Hili ni pori la tano, lakini hili lilikuwepo, lakini hivi karibuni likawa limemegwa kidogo na eneo lake kufanywa kuwa hifadhi ya taifa, ambayo kwa sasa hivi tunayo hifadhi ya taifa ya Mto Ugala.
Okay.
Kwa hiyo eneo lililobaki sasa, kwa kuona umuhimu wake, likawa limebadilishwa mipaka yake, kwa hiyo likatangazwa upya kwa kuwa na maeneo mengine. Kwa hiyo nalo linachukuliwa ni jipya kwa sababu limebadilishwa mipaka yake. Kuna maeneo ambayo haikuwa sehemu yake, kwa hiyo baada ya kumegwa eneo lake na lenyewe likawa limerekebishwa mipaka yake.
Hivi karibuni serikali imevihalalisha baadhi ya vijiji katika mkoa wa Tabora pia kuna idadi kubwa sana vijiji ambavyo vimehalalishwa kuwa makazi ya kudumu ya wananchi ambao mwanzoni inaonekana kama ni wavamizi kwenye hizi hifadhi. Haijaathiri uhifadhi?
Naweza nikasema kwamba haijaathiri kwa sababu kama wananchi wataelewa maana halisi ya serikali hadi kuhalalisha hivi vijiji na wakatekeleza hivyo, naamini kabisa uhifadhi utakuwa haujaharibika. Kwa sababu hawa watu ni kwamba kweli walikuwa wameshavamia. Kwa hiyo kwa status ya walivyokuwa maeneo hayo ni kwamba walikuwa wanaishi kwa wasiwasi, lakini wakati huo maeneo yenyewe yameshakuwa kama vijiji. Kwa hiyo ili kusudi wakae kwa amani na waweze kutoa ushirikiano kwa yale maeneo muhimu sasa ya hifadhi, nafikiri serikali imefanya vizuri, na kwa sababu watakaa pale tunawapa elimu. Kwa maana hiyo wanajua kabisa mipaka sasa ya vijiji ni hii, na wataacha kuenda yale maeneo mengine ambayo yalikuwa ni muhimu, kwa sababu kabla ya kuhalalisha walikuwa hawajui mipaka ya vijiji ni wapi. Kwa maana ya kuhalalisha sasa hivyo vijiji, maeneo ambayo ni mazuri kabisa kwa uhifadhi, sasa tunaamini atabaki salama ikiwa ni pamoja endapo wataelewa elimu hii tunayowapa.
Lakini kama TAWA mnakwama wapi? Manake vijiji hivi havivamiwi siku moja bup, yani tokea tu mtu wa kwanza anakwenda anaanza kulima, anaingiza ng'ombe, anaanza kuweka msingi pale, hata kama anajenga nyumba ya miti lakini anaanza kuchimba, anaweka miti. TAWA mnakuwa wapi mpaka inafika mahala kijiji kinakuwa kimekomaa kabisa na inakuwa inaigharimu serikali kuwaondoa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nafikiri kama nilivyo kueleza hapo awali ni kwamba haya maeneo sasa baada ya kuona umuhimu ilionekana kwamba ni vyema yakapandishwa hadhi sasa na kuwa mapori ya akiba ili kuondokana na hiyo changamoto ya uvamizi. Naamini kabisa maeneo yakiwa chini ya TAWA si rahisi kupata uvamizi mpya, bali tunapambana na uvamizi ambao ulikuwepo kabla hajakuwa mapori ya akiba.
Hizi hifadhi za kijamii hizi mnashirikianaje sasa kuhakikisha kwamba zinatekeleza wajibu wake ipasavyo? Na kule ndiko ambako kuna migogoro mingi pia.
Hifadhi za jamii, unajua haya ni maeneo ambayo kimsingi yalikuwa ni maeneo ya vijiji. Sasa wananchi wanaona umuhimu wa kuhifadhi. Sasa wanafanya procedure, wanafanya mchakato hadi lile eneo sasa wanaamua kutoa eneo lao la kijiji ili liweze kuwa la hifadhi, lakini kwa manufaa ya jamii ya kijiji, ya vijiji husika, kwa sababu wakati mwingine wanachangia maeneo kati ya vijiji na vijiji na vijiji. Sasa kinachotokea ni kwamba usimamizi Huwa wao wanakuwa ni namba moja katika kusimamia hayo maeneo, wakitarajia kwetu kupata ushauri. Sasa inatokea, inawezekana kuna watu wale wachache ndani ya kijiji au hata kutoka nje ya kijiji ambao wanataka kufanikiwa kwa maslahi binafsi. Hao wako tayari kufanya lolote lile, hata kama ni la kuharibu hifadhi, mradi anafikiria kwamba anaenda kunemeka. Na kwa sababu sasa haya maeneo yanakuwa yalitolewa na vijiji vyenyewe, wakati mwingine sisi tunasimamia kule kwa kutoa ushauri, lakini pale wanapohitaji nguvu pia huwa tunashirikiana katika doria. Kubwa tu ni kwamba haya maeneo kama nilivyosema kwamba sehemu kubwa ya umiliki unakuwa ni kwa wananchi, na wananchi sasa kama watakuwepo ambao wanaruhusu vitendo hivi viovu, inakuwa ni ngumu kuweza kuyadhibiti. Lakini kama pale wanapotuita na kushirikiana, kwa kweli maeneo mengi yanarudi kuwa salama.
Umezungumzia masuala mbalimbali ya uhifadhi. Hebu tujue kuna faida gani hifadhi hizi unasema wewe zina faida gani kwa jamii, hasa ile ambayo jamii yote ya Tanzania, lakini hasa wale ambao wanaishi karibu na hifadhi.
Nakushukuru sana. Kwa kweli ziko faida nyingi, kama ulivyosema kwamba ipo faida kubwa ya kitaifa, lakini labda nijikite kwanza kwenye faida ya jamii inayozunguka maeneo hayo.
Ndio.
Kwanza kabisa haya maeneo yanaleta mapato. Mapato, kuna mapato ambayo yanakusanywa kitaifa, lakini pia yanarudi kwa wananchi katika staili nyingine, kwa maana ya kwamba serikali baada ya kupata haya mapato inakuwa na mipango ya maendeleo kwa wananchi, ikiwemo na wananchi ambao wanaishi jirani na maeneo haya. Moja wapo ni kama ujenzi wa shule, barabara, huduma za jamii kama maji, umeme na kadhalika. Kama sasa hivi tunaona kwamba vijiji vingi vinapatiwa umeme. Maeneo ya mapori ya akiba, maeneo ambayo yanamilikiwa na TAWA, ni sehemu yanachangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la utalii ambalo sasa serikali inatumia katika huduma hizo. Lakini tukiachana na hii ya kupitia kwenye upande wa serikali kuu, zipo faida zingine za moja kwa moja. Kwa mfano, tunaposema eneo likapata uwindaji wa kitalii, huwa wafanyakazi wengi ni wa kutoka katika maeneo hayo. Haturuhusu waje wafanyakazi ambao kama kuna sifa, watu wenye sifa kwenye maeneo hayo ambayo uwindaji unafanyika, na bado nao wakawa wanahitaji kufanya kazi hizo, basi wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo ajira sasa.
Kwa maana ajira sasa hivi.
Lakini pia tukiachilia mbali upande wa ajira, haya maeneo kwa upande wa TAWA imekuwa na mwongozo ambao sasa inaruhusu ufugaji wa nyuki. Inaruhusu ufugaji wa nyuki, lakini inaruhusu uvuvi wa samaki kwa utaratibu maalum ambao sasa hauwezi kuenda kuathiri hayo maeneo yaliyohifadhiwa, lakini na viumbe vilivyomo. Kwa hiyo kuna mwongozo kabisa unaoelekeza hivyo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini kabisa kwamba haya maeneo yaliyohifadhiwa, mtu akaweka ufugaji bora wa nyuki, ni maeneo ambayo tunaweza tukapata asali yenye ubora wa hali ya juu, kwa sababu ni maeneo ambayo hayana ule uchafuzi kama maeneo mengine ambayo yana uvamizi. Lakini pia ziko faida mbalimbali kama tulivyosema, wananchi pia wananufaika kwa sababu haya maeneo yanapokuwa yamehifadhiwa mara nyingi ni vyanzo vya maji. Sasa ikishatokuwa vyanzo vya maji, maana yake tunapata maeneo mazuri kwa ajili ya kilimo, lakini yanapokuwa yamehifadhiwa ndio tunapata hiyo misitu ambayo sasa inaleta mvua, na huwezi ukaongelea kilimo bila kuwa na mvua. Na ndio maana unakuta kwa kweli watu wanang'ang'ania kwamba waende huko kwenye maeneo yaliyohifadhiwa kwa sababu tu yamehifadhiwa, wanafikiri kwamba kule watapata mavuno mengi, lakini wanasahau kwamba kama watayamaliza yote yatakuwa kama kule walikotoka, na hata mvua yenyewe haitakuwepo na kilimo chenyewe kitakuwa kimeishia hapo.
Hebu kwa kifupi tuzungumzie sheria zinasema ni sheria kwamba mtu akikutwa ameingia kwenye hifadhi, amelima au ameweka makazi yake au amepeleka mifugo yake pale, sheria zinasema nini kwa kifupi tu?
Kwa kifupi, hairuhusiwi kabisa kwa mtu kwenda kufanya shughuli za kibinadamu katika maeneo haya hasa ya mapori ya akiba. Na kama kikutwa huko kwa shughuli hizo ambazo ni za kibinadamu, kwa sababu haruhusiwi. Kwa hiyo hata kama akikutwa sasa, maana yake ameshavunja sheria. Kwa hiyo kulingana na sheria atakavyokuwa amefikishwa, anaweza hata akafungwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sheria za mapori ya akiba ni kali sana. Ni nzuri kama mtu ataenda kwa kibali, ataenda kwa amani kabisa, lakini kama mtu ataenda bila kibali, ajue kwamba anajipeleka kwenye matatizo.
Kuna madai kwamba Watanzania tunaongezeka, yani binadamu tunaongezeka, lakini maeneo ni yale yale, na ndio maana wananchi wanakimbilia kwenye hizi hifadhi kwa ajili ya kupata hizi huduma zingine, kilimo, ufugaji na vitu vingine. Kuna ukweli kiasi gani
Kwamba wananchi wanaongezeka?
kwamba wananchi wanaongezeka, sasa maeneo ni machache, ndio maana wanaingia kwenye hifadhi?
Ni kweli wananchi wanaongezeka, kwa sababu tukichukua takwimu miaka ya nyuma kabisa watu walikuwa population ni ndogo, lakini leo tuna population kubwa. Lakini bado tujue kwamba haya maeneo yapo ili pia tuweze kuishi. Kwa hiyo tunahitaji tu mpango wa matumizi bora ya ardhi. Hata kama tunaongezeka, basi tukae vizuri kwenye maeneo ambayo tunaruhusiwa kuwa. Ninaamini kabisa maeneo bado ni mengi ambayo bado hatujayatumia vya kutosha, na kama tutakuwa na matumizi bora ya ardhi, basi maeneo ya hifadhi tuyaache kama yalivyo, yaweze kutusaidia ili kusudi hata pale tunapoweza kukaa pale patakuwa panakalika kuliko kuyavamia mradi tu kwamba upate eneo alafu kesho huna pa kukaa.
Kuna hii sasa hivi serikali imetoa vibali kwa baadhi ya watu kufanya biashara ya maduka ya nyama wanyama pori. Najua ni TAWA ndio inasimamia, eh?
Ndio.
Hebu tuambie kifupi hali ikoje na mwitikio wake ukoje kwa sasa?
Kwa kweli kuna mwitikio. Mwitikio ni mzuri, sema tu kwa sababu kupata duka pia ni mchakato na inahitaji kujiandaa, kwa sababu ili uwe na biashara endelevu inahitaji maandalizi. Na tunayo maombi ya watu kadhaa wanaendelea kuomba na kupata ushauri. Nafikiri wanakamilisha tu michakato. Lakini cha msingi kabisa kujua hapa ni pamoja na kujua vyanzo, kwamba atakapokuwa amepata hii biashara chanzo chake cha upatikanaji wa hii nyamapori ili kiwe cha uhakika, inabidi afanye maandalizi. Na maandalizi yenyewe ni pamoja kama hii tunayohamasisha kwamba watu waanzishe mashamba ya wanyamapori, ili kusudi atakapokuwa na shamba inakuwa ni rahisi hata kujipangia ratiba lini niwe na nyamapori katika eneo langu.
Na wale ambao tayari wako kwenye mchakato ama ambao wamepata vibali, nani anakuua wale wanyama? Ye mwenyewe au nyie TAWA ndio mnaoshughulika kuwaua wanyama? Yaani kumpata yule mnyama sasa kuja kumweka kwenye duka la wanyama pori.
Hapana, nafikiri kanuni imeelekeza kabisa vizuri na miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya mtu kabla hajaanzisha bucha ni kujua vizuri hii kanuni ya biashara ya nyamapori. Kwa hiyo ile kanuni inakuwa imeelezea vizuri kabisa kwamba hivi vyanzo ni vyanzo gani na utaratibu wa kupata hiyo nyamapori unapatikanaje. Kwa hiyo sisi kama TAWA Ni jukumu letu kuwahamasisha na kuwaeleza vizuri hizi taratibu, lakini na kuweka mazingira mazuri ya huyu mtu kuweza kufanya biashara. Lakini hatuwajibiki sisi kwenda kumuulia huyo mnyama.
Huyo mnyama, ndio.
Ndio. Rai yangu mimi niwaambie tu kwamba wafurahie kwamba sasa TAWA ipo na inajitahidi kufanya kila liwezalo kulinda hizi rasilimali za wanyamapori kwa manufaa ya wananchi na manufaa ya taifa kwa ujumla. Lakini pia msisitizo wangu ni kwamba haya mapori ambayo yamekuwa mapori ya akiba waache uvamizi kabisa. Kipindi cha uvamizi kimeshakwisha, na hivi karibuni tumepata tukio baya kabisa, tukio ambalo kuna watu waliokuwa hifadhini wakawa wamejificha, lakini wakawa wameweza kulifyatulia risasi gari la askari wetu. Sasa hivi tumeongeza nguvu huko na tunapambana nao kuhakikisha kwamba hakuna atakayeweza kurudia vitendo vya namna hiyo, na tunaahidi kabisa kuwakamata. Lakini rai kwa wale ambao wanataka kuingia tena, ninaamini kabisa kwa sasa hivi wanaotaka kuvamia hayo maeneo sio wenyeji wa mikoa hii. Wengi wanatoka mbali, ni kama vile walishajua tu kwamba kule kulikuwa na uvamizi, wao wanakuja bila kuulizia. Kwa hiyo nitoe wito kabisa kwa wale wanaonisikiliza kwamba sasa kule sio pa kwenda kuingia bila kibali, hakuruhusiwi, na atakayeenda anaenda kwa dhamana yake mwenyewe.